Good morning, student.
Morning, sir.
Hizo ndio sauti za watu 1000 kweli? Habari za asubuhi.
Nzuri.
Wanafunzi wi.
Wow.
Form 4 tusitaniane. Kwa hiyo nataka nimuite shangazi zangu aje kuitikia hapa. Form 4 peke yenu wi.
Wow.
Umeona? Scout, niletee mizigo scout. Nzuri. Wewe form 1 unayekoa koa huko wewe. Form 4 wi. Kumbe mna sauti. Shenzi kabisa. Mgeamunya leo. Okay. Hii ni wiki ya mitihani. Kama tunavyojua mitihani yetu inaanza wiki hii. Leo Jumatatu. Na nafikiri kila mtu ana peni, kafanya maandalizi ya kutosha. Nisisikie taarifa huko walimu walalamika, wasimamizi, wao mwanafunzi fulani hana peni, anataka tushie mabonye. Sitaki kusikia mabonye aina yoyote. Mfanye kwa akili zenu. Nimesemaje? Nawatakia kila la heri, msilete usumbufu, tutamuishia mtoto wa mtu. Tumeelewana? Na mwalimu wote mwenye matangazo nafikiri hakuna, kwa sababu walimu wote washatawanyika kwenye mambo ya mtihani, mnaweza mkatawanyika.
Habari za school class. Natumaini kila mtu yuko tayari kwa ajili ya kufanya mtihani. Tusipoteze muda. Sawa? Haraka haraka. Bila kupoteza. Concentrate. Sasa tusipoteze muda. Kuna masaa mawili ya kufanya mtihani huu. Concentrate your mind and then to collect your paper. Shamaliza. Wewe vipi huko? Fanya mtihani. Yeye kufikiria.
Attention please, attention, attention. Question number 3. Kila mtu angalie swali namba 3. Swali limeuliza mention at least 5 importance of forest in your country. Kata hiyo 5 andika 10. 10 points.
Mwalimu, nahisi nimekula cha kuelewa. Hebu karudia tena.
Swali namba 3. Namba 3, angalia kwenye karatasi, usiniangalie usoni, karatasi ipo usoni mwangu. Swali limeuliza right. No, no, no. Imeandika mention 5 importance of forest in our country. Kata 5 andika 10. Alafu mwalimu, mbona wamekaa shagala bagala? Ukaaji gani?
Ndio ulivyoniambia kwamba umewapanga hivyo.
Hapana, mwalimu hao wanachiti.
Kweli?
Umewapanga hivyo? Mwalimu hao wanachiti, hao ni hao wanafunzi ni hao. Sio kuamini hao.
Yule pale, kuwa naye makini sana.
Anasumbua.
Anasumbua.
Mwalimu, nimefika swali limeisha.
Sawa mwalimu.
Sio wema, sio kuamini. Sasa mmekaa wewe. Ese. Wewe. Hebu kaeni kama mnavyokaa darasani, kila siku mnapokaa kaeni. Kila mtu akae sehemu yake ambapo nilivyompanga jana kabla ya mtihani, maandalizi ya mtihani.
Ni kitendo cha haraka.
Bado mnajivuta? Kila mtu akae kama nilivyompanga jana wakati wa maandalizi ya mtihani. Ehe, hivi ndio ukaaji kwenye chumba cha mtihani. Na nitoe tahadhari. Huruhusiwi kumgelezea mwenzako. Huruhusiwi kupepesa pepesa macho mtoto. Huruhusiwi kukatakata. Hata karatasi ya maswali huruhusiwi kuandika chochote.
Hata kuchezesha nywele.
Yo. Huruhusiwi Kama una kibomu, una kikaratasi chochote kilete kwangu nikushikie. Umeelewana mwanafunzi? Yoyote atakayeleta
Mwalimu, hivi kama mashindano chake msikuelewi.
kijana, ukileta chochote songo mbingo leo hizi zinamuishia mtoto wa mtu. Nipo pale. Una shida? Just raise your hand. Umeelewana?
Ndio.
Mwalimu, napita kidogo.
Naam. Asante sana mwalimu. Naam. Karibu tena.
Asante.
Umesikia? Mwalimu wa Bula amesema. Mimi sina mambo mengi. Mimi kazi yangu kusimamia. Lakini ukibadilika. Oh. Na waona vizuri. Wewe kuwa makini. Na waona?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, mwalimu. Vipi tena mwalimu? Mbona malala wanafunzi unawake hawa?
Naona mwalimu sio kidogo.
Basi mwalimu, nataka kupumzike, mimi kuja nikusaidie hapo. Nimalizie kazi.
Utaendelea mwalimu.
Wewe mwalimu, kapumzike usijali.
Sawa, asante.
Ngoja niwasimamie.
Wewe acha kuibia.
Tumia akili yako, tumia akili yako. Umekuja shule mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Sometimes muonea huruma hata wazazi wako, eh? Wanatoa ada, fanya tumia akili. Sawa? Jaza ulichosoma, jaza. Wewe usipepese macho wewe. Kichwa kiboko kabisa. Andika, andika. Andika. Nipo kidato cha tatu nasimamia mitihani. Mr. Mwalimu Serene ka nimemtoa kidogo hapo. Hamna shida. Jamani, andika.
Haya, kila kulia wewe, kulia wewe, kulia wewe, kulia. Nimesema kila mtu agande kama alivyokuwa. Kumbe ndio huu mpumbavu unaona kuna ndani. Foolishness never concerned. Nimetoka kidogo tunafanya upumbavu, ujinga, ujinga. Puh! Wewe kijana, wewe na mwenzako, wewe. Watoto wadogo mnafanya ujinga.
Hey, wewe.
Soma soma. Mama ndugu, mnakaa kwenye chumba cha mtihani unatumia simu iko wapi?
Sina simu mwalimu.
Nimekuona kwa macho yangu mawili unatumia smartphone ndani ya chumba cha mtihani. Simu iko wapi?
Mwalimu, mimi sina simu, sina simu.
Nyie watoto kumbe ni wauni nyinyi. Unajua nyinyi mnaweza mkachonganisha watu hivi hivi. Nimemuona mwenzenu anatumia simu. Wewe hujamuona? Wewe simu. Hakana kweli.
Mimi sina simu mwalimu.
Una simu?
Sina simu mwalimu.
Sawa. Endelea kufanya mtihani.
Na wewe? Baba simu unachukua mwalimu uone kwa mtihani wewe. Na wewe nimewaona nyinyi. Sasa kwanza muda wa mtihani umeisha katika karatasi. Nakaa kazi kuingiliziana hapa na nitamwambia mwalimu wenu wakati na karatasi. Muda umekwisha, pens down. Weka kalamu chini. Mwalimu nini? Mwalimu, mwalimu, mwalimu Kongo. Nyinyi mnaona ni kazi nyepesi, tunahangaika sisi kwa kuwafanya nini mje kuwa na maisha bora. Mnachiti kwenye exams. Nawaambia hamtofika mbali nyinyi. Mimi kama mwalimu wa Mbula, mathematics teacher. Hutofika. Unasema nini? Hamtofika mbali nyinyi. Stupid. Nani kashika bakula? Wewe nini? Leta. Unaandika nini wewe? Unakuwa unafanya maujinga tu hapa. Pumbavu kabisa. Leta karatasi hiyo. Hii ndio mnakuja baadaye mnakuja kuwa huko mnasema leta karatasi unaandika nini wewe? Kama huyu babake kila siku ananipigia simu, nataka mwanangu apate division 1. Babako anataka uwe pilot wewe. Unachichichiti kwenye mitihani. Hauwezi kutoboa hiyo. Ufiki mbali wewe kijana.
Pumbavu kabisa.
Mtihani umeisha, mkajiandaa na mtihani unaofuata huko. Wewe.